Pendeza na wengine wasione, waone kama mi sijapendeza kwa kitu, lakini kwa upande wangu mi naona kama.
Haujapendeza. Mambo vipi? Habari ni gani? Kutokana na pale ambapo ulipo leo, nipo na mwana amewaka amenyuka pamba na anaenda kufanya naye moja mbili tatu ili tujue vipi harakati zake, na anakuja kujitambulisha mbele ya kamera za TKTV. Atakuja kuambia jina yake ni nani na atupe moja mbili tatu kati ya harakati zake na mambo yake yanaendaje. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda vipi?
Naenda kabisa.
Mchongo,
Ah, mchongo fresh, Sinaenda mdogo mdogo.
harakati? Ah, naomba nikukaribishe mbele ya kamera za TKTV na utupe ubuyu wako, maneno nini. Watu kwanza wanataka kujua tunapiga story na nani leo.
Ya, mi naitwa Msafi Laurent OG, ko nahisi watu wengi wananifahamu yani. Ya.
Msafi Laurent OG anajishughulisha na kazi gani?
Mi ni modo bro.
Ni modo.
Ya.
Na ndio maana nimeona leo umenyuka, umeamua kutumikia suti.
Ya.
Kwa nini leo iwe suti?
Ya, si unajua yani kila siku yani so mtu awe anavaa vitu vya nani masuruali suruali, inabidi uvae suti utokezee kivingine. Ya.
Ah, kwa haukuvai kwa maana ya kwenda kanisani, leo umevaa kwa maana tu kwa kawaida tu ya kupendeza.
Ya, kawaida tu ya kupendeza.
Ah, bwana hongera zako maana umependeza.
Asante sana blaza.
Ah, hivi kwa huo muonekano wako hujawahi kugombaniwa na mademu kweli?
Mimi
Eh,
sijawahi kabisa.
Kwa nini?
Ah, sijawahi tu yani.
Ila unaongelewa.
Naongelewa sana.
Ah.
Ya.
Eh, bwana wewe ni star na ni moja kati ya wamodo kama ulivyosema humu kambini ambao tunao.
Ya.
Sasa leo tunataka kujua maisha yake, maisha au maisha ya umodo yana changamoto gani?
Maisha ya modo hayana changamoto yoyote, sema tofauti tu ukijiendesha vibaya ndo kuna changamoto yani. Ya.
Lakini nahisi ni moja kati ya kazi ambazo zinatakiwa uwe na uwezo fulani hasa kuhusu kihela.
Ya kihela. Unajua kuhusu kihela, kwanza kazi ya umodi inalipa kwa sababu inalipaje? Ukishajenga jina na michongo inaanza kuja yani.
Aya, dili za master.
Dili za master.
Ah.
Ya.
Sasa kwenye hiyo hatua ya kujenga sasa kwanza jina ili ujulikane au watu wakujue.
Ya.
Tuanzie hapo sasa, inakuwaje mpaka uje kufikia hiyo level ya kuanga unaitwa na master?
Ya, ni yani jinsi yani wewe ulivyojiwekea kwanza, hata kimtandao nini, jinsi unavyoishi na watu nini, kwa kitu kama hicho yani.
Kabla ya kufanya kitu inabidi kwanza uwe na brand yako ambayo umejiwekea.
Ya, brand yani uliojiwekea mtandaoni, si unajua sasa hivi kila kitu ni mtandaoni. Ya.
Kwa Msafi Laurent yupo mtandao upi na upi kwa sasa?
Mimi nipo Instagram, Facebook, TikTok. Ya, nipo.
Eh, bwana tukiachana na hayo mambo ambayo tulikuwa tunazungumzia, ni moja kati ya vijana ambao wapo sawa, wapo kismati kambini. Na katika kupita pita zangu kuna ngoma ya Nyagomani ambayo nilikuona na ukiwa na vijana wenzako. Sasa nataka kujua ile connection ya wewe mpaka uwe uje kuonekana kwenye video ya Nyagomani. Ilikuwaje kwaje mpaka uje kufika ile stage?
Ya, mimi kuna group ya WhatsApp ya mamodo nipo. Kwa mimi nilipigiwa simu, nilipopigiwa simu ikabidi Msafi, inabidi ujiandae. Kesho tunaingia kushoot.
Kushoot.
Kwa hiyo nikajiandaa kila kitu nikaweka sawa. Ikabidi sasa kesho asubuhi niamkie kushoot location.
Ilikuwaje kwaje mpaka sasa ujikute upo na Nyagomani? Ama the first nine time upo na unamwona upo na Nyagomani au mnaenda kufanya kazi na Nyagomani.
Yeah.
Ulijifiliaje? Ulijisikiaje?
Ah, kwanza nilijisikia vizuri kwa sababu ule ni star mkubwa. Ya. Maana nilijisikia kama vile mimi mwenyewe nimepanda level fulani, sasa unajua. Ya, kwa sababu
Vipi ile issue ilikupa mchongo wote ama ni vile tu ili na wewe uonekane kwamba upo na Nyagomani?
Ah, nilipewa mchongo kabisa yani, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi nikapenda niharibu muda wangu afu niende kuonekana kwenye video na sijapata kitu chochote. Kwa hiyo siwezi.
Kwa hiyo wewe ni moda lakini hauna njaa ya umaarufu. Ni moda ambaye anajielewa na misimamo yake.
Ya, mimi najielewa kweli brother. Ya.
Mimi nataka kujua wewe umeandaandaje hii safari yako mpaka kufika hapa ulipo?
Ya. Ah, brother, mimi mwenyewe nilipambana kweli mpaka uone nimefika hapa nilipo. Yani nilipambana sana kupambania jina kwa sababu kuna baadhi ya watu washapotea, lakini mi bado nipo.
Bado upo.
Ya.
Tunataka kujua sasa ulitumia mbinu gani mpaka uwe unapambana hadi leo upo, na wakati kuna wengine ambao wameshapotea.
Nilijiwekea tu brandi, msimamo, nikajiepusha na mambo fulani, so unajua ya kitu kama hicho.
Msafi Laurent sio mlevi.
Mimi sio mlevi, sema natumia mara moja moja. Wewe mwenyewe unajua kuishi hapa duniani bila hata kutumia ndo kama hivyo. Na wewe ni kijana. Ya.
Upo kwenye mahusiano?
Mimi nipo kwenye mahusiano.
Na demu upo?
Mademu, demu yupo tu, sema leo kumtaja ni issue.
Lakini kambini tupo nani nchi kama nchi mbili hivi.
Ya.
Kongo na Burundi yani.
Kongo.
Sasa nataka kujua huo mchumba wako ama huo binti ambao upo naye kwenye mahusiano ni wa Kikongo au Kirundi?
Ya, binti ambaye nipo kwenye mahusiano ni wa Kirundi. Ya, ni wa Kirundi.
Kwa nini lakini hakupenda kwamba umtaje? Yupo kambini lakini.
Yupo hapa kambini lakini
Sasa kwa nini usimblend?
Unajua mademu zetu bana siku hizi wanazingua. Naweza nikamblend afu baadaye akaja kunikataa. Kitu kama Simwamini lakini nampenda, lakini mambo ya kumbrand
Ina maana humwamini? Ndio inakuwaga ni issue.
Ya, inakuwaga ni issue.
Hivi kuna story waga zinapigwa sana ama zinaongelewa mtaani, hasa kwa vijana nyinyi ambao ni mamodels, kwamba nyinyi ndio mnakuwaga hampo serious kwenye mahusiano, waga hamtaki kutumia muda mrefu ama mwingi ukiwa na mchumba mmoja. Kwa hiyo mambo ya kubadili badili ni yenu. Je, ni kweli au waga ni sometimes kwa wengine?
Ya, so kweli kivile, yani inatokana hata wewe mwenyewe inaweza kutokea kwa sababu unajua mademu wa siku hizi wana mambo mengi. Ya, kwa mfano kama mimi nilikuwa na demu ambaye nampenda. Sasa huyo demu nilimnunulia simu nikampa, akiwa na shida ndogo ndogo nampa, afu baadaye naenda kumuona yupo na kijana mwingine tena, huyo kijana ni mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo hapo iliniumiza sana.
Hayupo level zako.
Ndio maana sasa hivi sisi hatutaki mambo mengi nini kitu kama hicho. Ndio maana sasa huyo hapo kwanza unamweka pembeni, unatafuta mwingine, lakini na yule unakuwa unaishi naye tena, ile uaminifu unakuwa tena haupo.
Haujawahi kuishi kwenye mahusiano na mtu bado unampenda na unamhitaji, lakini moyo ukawa unakwambia kwamba umespend muda mwingi sana kwake, inabidi ubadili chombo kingine?
Ya, hiyo hapo inatokea sana blaza, kweli.
Rafiki gani na ana tabia gani ambayo huwezi ukaishi naye?
Mi rafiki mnafiki nini, rafiki ambaye ukiwa naye afu baadaye anaanza kukuzungumzia vibaya. Huyo rafiki mi simpendi kweli.
Kwenye maisha unapenda chakula gani?
Kwenye maisha mi napenda ugali kweli.
Ugali na nini?
Ya. Ugali tu na mboga nini.
Kwa nini ugali?
Kwa sababu ugali ndo yani ndo unaongeza nguvu kitu kama hicho. Ya.
Bwana, haya maisha na changamoto na mtu anakuwa anahitaji support hasa kutoka kwanza huko nyuma tuzungumzie kifamilia. Nataka kujua huu modo wako Msafi Laurent, yeye familia inamchukuliaje?
Mimi familia tu inanichukulia tu hivyo hivyo kitu kama hicho, mwenyewe unajua mambo ya familia. Ya.
Vipi mama au baba wao wakisema mmekaa kama kifamilia, waga wanatoa maoni gani?
Wanasema tu pambana tu yani.
Kwa ina maana wewe unasapotiwa na wazazi pia wanakuelewa kwa kazi ambazo unazifanya.
Ya, wazazi wananielewa kitu kama hicho. Kwa sababu kuna hata support sometimes inatoka kwa wazazi kitu kama hicho.
Bwana, wewe upo upande wa Burundi lakini harakati zako nyingi unazifanyaga upande wa Kongo. Nataka kujua ipi siri ambayo umeigundua?
Ya, kwa sababu upande wa Kongo kwanza wapo vizuri. Ya kimaendeleo wapo vizuri. Yani kiustaa, so kama huku kwetu. Na huku kwetu zamani kulikuwa na mastaa, lakini sasa hivi walipunguza speed, lakini hata mastaa sasa hivi wapo, lakini so hawanaga nguvu
kasi, ile kasi ya kufanya kitu.
Ya kitu kama hicho.
Sasa unahisi unatokea na nini?
Kwa sababu uwezo wa hela ndo kama hivyo hawanaga. Ya.
Kwa kutokana na uwezo wa hela, support watu wa kuwaunga mkono, ndio maana uwaga hata kama unaweza ukawa na kipaji lakini ukiwa upande wa Burundian ukaferi hivyo hivyo. Sasa mimi nataka nisikie neno moja ama utoe kama ushauri. Leo kuna vijana ambao hawana hata connection hata na mtu mmoja upande wa Kongo, na wewe umesema kwamba upande wa Kongo ni watu ambao wamejipata, wanaelewa kimaendeleo, hasa haya mambo ya medias. Kwa nataka utoe ushauri kwa vijana wenzako ambao wapo upande wa Burundi, kama Msafi Laurent ambao unajua mambo ya ambao yanafanywaga upande wa Kongo na unaelewa umuhimu wa kuwa urafiki na Wakongo. Nataka utoe Kama ushauri kwa wanako ama vijana wenzako.
Sema nini wanangu, mpambane yani. Ukishapambana hautojua yani mtu wa kusapota anatokea wapi. Hata na watu wa huku Kongo upande wa pili wanaweza wakusupport ukiwa unajua kuimba. Kwa hiyo wanangu, msikate tamaa, pambana one day, yes.
Ukiachana na mambo ya kuvaa kupendeza, kuonekana kismart, kistaa, Msafi Laurent hana mambo mengine ambayo anayafanyaga?
Ya, mi mambo mengine nayafanyaga, sema ndo ile mimi watu wengi hawawezi wakajua, lakini kuna mambo mengine nayafanya.
Leo tunataka tupige story, tuambie tofauti na hizi harakati za umodo, kuvaa na kupendeza. Vipi harakati zingine ambazo unashughulisha nazo?
Wakati yani blaza, mimi nakuwa napenda mambo kwanza ya fashion nini vitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nakuwa naagiza mizigo kutoka Bongo wana nawaletea kitu kama hicho, lakini watu wengi hawawezi wakajua hiyo mishi. Nimeongea tu kwa sababu ni kwenye media. Ya.
Kwa nini sasa usitangaze kama iwe biashara yako rasmi?
Kwa sababu kuna vitu vingine sijaweka sawa, ndo maana sijatangaza rasmi. Ya.
Mimi nataka kujua kutoka ulipoanzia mpaka ulipofika leo kuhusu hayo mambo ya umodo wako kuna faida gani?
Faida ni kubwa blaza, faida ni kubwa kweli. Sasa hivi kuna hata vitu vidogo vidogo siwezi nikakosa kitu kama hiki kwa hii life yetu ya. Ya.
Kutokana na kazi ambayo unaifanya, yupi msanii mkubwa upande wa Kongo ambaye unaweza kumpigia simu na akapokea?
Msanii ambaye naweza nikampigia simu
Na sikatai kupokea, na akiona tu ameseviwa huyu ni Msafi Laurent na akapokea moja kwa moja.
Ya Nyaga naweza kapokea, Foro ndo kama hivyo ya. Ya.
Kwa hiyo kiufupi umejipanga.
Ya, nimejipanga kweli. Ya.
Bwana, tupo tunamalizia, tupo tunafika mwisho wa kipindi. Tunakaribia kumalizia. Ila nataka kusikia au watu wa TKTV wanataka kufahamu ama kusikia maneno mawili ama moja tu kutoka kwa Msafi Laurent kama ambaye ameyapangilia au ya kufanya bendi yake izidi kuwa kubwa ama kukomaa au kusimama mpaka kwa sasa. Maana umesema kwamba kuna wengine walianza wamezima wamepotea. Ila sasa tunataka kusikia wewe. Kama wewe.
Kwanza rudia tena maana sijaelewa.
Nimesema hivi, tupo tunamalizia kipindi, tupo mwisho wa kipindi. Ila nataka kusikia ama watu wa TKTV wanataka kujua ni kitu gani ama maneno mawili tu yaongee ambayo yanakufanya mpaka leo wewe umesimama na wakati kuna wengine ambao umesema kuwa walianza wakapotea.
Kitu kwanza naweza nikawaambia vijana wenzangu na media ambayo inatufuatilia hapo. Yaani ukiamua kuwa modo, pambana kweli na huo modo wako, usianze kujichanganya na mengine, bangi, sigara.
mambo
Unajua vijana wengi sasa hivi wanaharibika kwa sababu bangi, sigara, Kitu kama hicho.
madawa ya kulevya.
Kwa kama una brand yoyote, unajua una brand yoyote, zingatia hiyo brand, afu angalie na watu wa kutembea nao, kitu kama hicho. Kwa hiyo ukizingatia brand yako itakuwa. Yeah.
Ili uwe na timu na timu iweze kuwa kubwa, unahitaji watu wa kukusupport, watu wa kukupa ideas, watu wa kuwa nao, wale wenye ambao unaona kwamba unaweza mkaendana nao. Vipi wewe umejipangaje kwa hiyo? Una timu yako ama bado unajitafuta peke yako?
Mi na wana yani wapo karibu yangu, wana ambao wapo karibu yangu, mastaa, kitu kama hicho, na walianza mbele yangu. Yeah.
Kuhusu mavazi, nataka kujua una damu yako ambayo inachangia kuvaa na kupendeza ama una role model ambao wewe unamfuatilia na kuvalisha?
Mi sinaga modo yoyote ambaye ananifundisha kuvaa, mi mwenyewe ndo na
Wewe ndo yani wewe ni modo na wewe ndo modo wako.
Yani kila kitu mi ndo najifanyia mi mwenyewe.
Kwa ina maana hata akitokea mtu mwingine ambaye anataka kuvaa apendeze, naweza ukamvalisha akapendeza.
Naweza nikamvalisha kwa akapendeza. Yeah.
Vipi, nguo gani ambayo huwezi ukapiga na ukasema hii siwezi nikaivaa?
Nguo ambayo siwezi nikaivaa. Sema nguo za kishamba shamba tu.
Kama zipi sasa?
Kuna nguo zingine mi siwezi nikazivaa, kama yani nguo ambazo hazieleweki, unajua.
Nguo hazieleweki zinakuwa zipo mfumo gani?
Kuna nguo yani modo haitajiki, yani hiyo nguo uivae, hata we mwenyewe ukijiangalia unasema hii nguo sio ya modo. Kitu kama hicho.
Modo ni kuvaa special ama ni kuvaa mtumba?
Zozote tu unavaa ili mradi tu upendeze, ukiona umependeza fresh. Yeah.
Kila nguo unayoivaa wewe unaona kwamba umependeza.
Ya, mi upande wangu naweza nikaona kama nimependeza na wengine wasione, waone kama mi sijapendeza kwa kitu, lakini kwa upande wangu mi naona kama nimependeza.
Haujapendeza. Leo umechomekea vizuri na umetoka nyumbani umejicheki, umeona mambo ni sawa, umevaa kabisa, umependeza.
Kweli.
Na unatoka nyumbani unafika mtaa wa pili, unakutana na wana wanasema yule dogo leo kavuruga, amevaa nini? Mbona kayumba? Wewe unalipokeaje hilo swala?
Mi napokelea tu kawaida, si unajua tena binadamu jinsi walivyo. Kwa nachukulia tu kawaida yani. Yeah.
Neno moja kama message kwa watu ambao wanafuatia TKTV na kwa watu ambao wanakujua, hasa hao ambao unafanya biashara nao.
Ya oa, kitu ambacho naweza nikawaambia mzidi kufuatilia TKTV ko mtakuwa mmetisha sana. Ya.
Kwa watu ambao unafanya nao biashara.
Watu wote yani, nimesema yani kiujumla wazidi kufuatilia kitu kama hicho. Ya.
Leo kuna msanii ametokea, anataka uwepo kwenye shooting video zake. Wewe kama wewe, kiasi gani ambacho anaweza kukupa na ukasema siwezi nikaja?
Yani mimi kwa upande wangu kwanza ni 50. Kama sio 50 mimi siwezi nikatokea kwenye Siji kweli brother.
Chini ya 50 hauji. Ni brand yako.
Ya, brand yangu kutokana na ni haya mazingira tu ya nyumbani, hiyo 50 fresh.
Tukiwa tofauti na haya mazingira ya nyumbani inaweza ikawa ni ngapi?
100,000 kweli.
Kwa nini 100,000?
Kwa sababu sasa unajua tena brand, afu unajua ukishatokea nje nini, unajua kila kitu inabidi kwanza kibadilike, masuala ya msosi, kitu kama hicho. Sababu
Tukiachana na wana ambao unao kambini, vipi nje ya kambi?
Wana Wana ni wengi sana kweli brother.
Umejipangaje?
Ya, wana ni wengi, wamejaa.
Mlijuana kupitia hizo kazi zako?
Ya, tulijuana kupitia hizi kazi zangu. Ya.
Kwa hiyo hii kazi ni moja ya vitu ambavyo vimekukutanisha na watu, pia vimekukutanisha na marafiki mpaka sasa unafanya hiyo biashara na unaona kwamba ina faida kubwa.
Ya.
Bwana, nikushukuru kwa muda wako na pia muda mwingine TKTV ikikuhitaji usigome kuitika mwito wetu.
Asante sana brother.
Na niwashukuru watu wa TKTV. Leo nilikuwa napiga story na mwanetu Msafi Laurent ambao mnamuona hapa, kijana mpendeza, amepigilia suti kabisa, ni fresh, na kama mlivyosikia yeye ni modo. Yeye ni modo, anaweza kukuvalisha na waga anapigia kila kitu ambacho anakipigia anapendeza. Kwa kama vipi, zeni kusupport vijana wenzenu, huyu hapa na wengine ambao watakuja nyuma yake. Bwana, ilikuwa ni mimi Wizzy Presenter na behind the camera alikuwa ni mwanangu GSB Mnyama. Chao chao.